Kanuni ya mwisho ambayo ni ya 8, imani kwa Mungu. Hebu wote tuseme imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu. Hiyo ni kanuni, tunasema ni kanuni ya mwisho, lakini sio kwamba ya mwisho kwa umuhimu. Kwa umuhimu naweza kusema ni ya kwanza. Sawa wapendwa? Asilimia kubwa mahangaiko tulionayo, mizigo mingi tunayoibeba, misongo ya mawazo tunayopambana nayo, ambayo hata habari ya kukosa usingizi inahusika, ni kwa sababu tumepoteza imani kwa Mungu, tukajenga imani kwetu sisi wenyewe. Kuna mahali akawa anasema ya kwamba, akajaribu kuelezea stress, namna stress ilivyo. Anasema ya kwamba unapoingia kwenye mazingira ya kuwa na msongo wa mawazo, tambua ya kwamba umehamisha tumaini toka kwa Mungu ukajitumainia wewe. Hivi kuna mtu ambaye huwa ana stress kwa jambo ambalo analiweza? Hayupo. Asilimia kubwa mambo yanayotusumbua ni yale ambayo tunaona ni magumu, tunaona hatuyawezi. Na kadri unavyoendelea kuruhusu msongo wa mawazo ukutawale, kwa kuwa kuna jambo fulani ambalo hauliwezi, maana yake ni hii: umehamisha tumaini lako toka kwa Mungu asiyeshindwa na chochote, anayoweza hata yale unayoona hayawezekani, badala yake ukalihamisha tumaini kwako wewe mwenyewe. Na mara inapofikia wakati mambo yakawa magumu, ndipo unaanza kuingia kwenye hatua ya kuwa na msongo mzito wa mawazo. Na kadri unavyokuwa na msongo mzito wa mawazo, kuna mabadiliko mengi sana yanatokea katika miili yetu. Baadhi tu ni haya: damu ina moyo, kwanza moyo unaanza kudunda kwa nguvu. Sote ni mashahidi. Sawa sawa, eh? Ikiwa na kitu ambacho let's say kimekushtua au kinakusumbua, hata mapigo ya moyo kuna wakati huwa yanakwenda haraka. Yanapokwenda haraka, kwa asilimia kubwa damu nayo inaanza kupita kwa nguvu, pamoja mirija ya damu inaanza kuingia kwenye hali ya kutanuka, ambazo kwa asilimia kubwa zinakwenda kukuletea changamoto kubwa sana. Pamoja na habari ya kupumua, utajikuta unaanza kupumua kwa nguvu, kisa tu kuna jambo fulani linaitesa akili yako, na linaitesa akili yako kwa sababu umeshindwa kulikabidhi kwa Mungu, wewe ukabaki salama. Mungu anakuita hata sasa, mizigo yote uliyo nayo anakwambia mpelekee, wewe ni mtoto wake, hatamani kuona ukiteseka na mzigo wa aina yoyote. Peleka kwake mizigo yako yote, ubaki ukiwa na amani, ili ubaki ukiwa na afya iliyo njema. Kwa hiyo kanuni ya mwisho na ya msingi zaidi ni imani kwa nani? Imani kwa Mungu. Mahangaiko yako yote mkabidhi Mungu, ili wewe uweze kuwa na amani, uweze kuwa na furaha zaidi. Sasa tujikumbushe, tunaanza kuanzia mwanzo tulikoanzia hadi hapo tulipofikia, tukiangalia kanuni za msingi za afya. Ukiangalia haya yote ambayo tumeyazungumza, hizi kanuni zote zipo katika Biblia. Nyingi tumesoma na mafungu kwa uzuri kabisa. Hebu tujikumbushe kwa uchache. Kanuni ya kwanza tulisema ni nini? Lishe. Asante. Kanuni nyingine? Mazoezi. Nyingine? Maji. Mbona mnanong'ona? Hebu tuongeze sauti kidogo. Baada ya maji kuna nini? Hewa safi. Nyingine?
Pumziko.
Pumziko. Nyingine?
Kumwamini Mungu.
Mwamini Mungu. Nyingine? Kiasi. Asante. Nyingine? Naam. Pumziko. Asante sana, asante sana. Sasa hizo ni kanuni za msingi. Najua wengi mpaka hapa zishatuacha, lakini nakukumbusha hili, pata muda zitafute. Yaani kama zimekuacha zitafute, jifunze vizuri. Hizi zitakusaidia hata mara tu unapoingia kwenye changamoto ya kiafya ya aina yeyote, na kuhakikishia ukirejea kwenye hizi kanuni utagundua mahali ambapo umekosea, na mara utakapogundua mahali ambapo umekosea, utakaporekebisha, automatically changamoto yako inarejea kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo hizo ni kanuni 8 za